Saizi tunaingia chapter ya pili ambaye ni Masail Thalatha, masala matatu. Chapter ya kwanza ilikuwa ni masala manne. Hii Masail Thalatha ni kama ifuatavyo. Ya kwanza ni kumpokesha Allah kwa kuwa yeye ndo muumba na yeye ndo mfalme na yeye ndo anaendesha ulimwengu, na pia kumpokesha Allah kwa sifa zake na jina zake. Masala ya pili ni kumpokesha Allah kwa kuwa yeye ndo anafaa kuabudiwa peke yake, na kwa kuwa Allah haridhii kushirikishwa na kitu yoyote, iwe ni nabii, malaika au jini au kitu ingine yoyote. Masala ya tatu ni kivipi utaamiliana na wasiokuwa Waislamu, Manasara, Wayahudi na Majusi na wasiomwamini Allah. Watu katika kuamiliana na wasiokuwa Waislamu wako vikundi vitatu. Kikundi ambaye inawaua wasiokuwa Waislamu na wanachukua mali yao, na kikundi ambaye wanaamiliana nao wasiokuwa Waislamu sana mpaka utadhani ni mmoja wao, wanavaa kama wao, wanahudhuria sherehe zao, na kikundi ambaye iko kati ya vikundi hizi mbili, na hao ni Ahlu Sunna wal Jamaa. Allah tujalie tuwe miongoni mwao. Hawajaenda katika extreme ya yote mbili, hawachukui mali yao wala hawaui na wala hawashiriki katika sherehe zao na wala hawavai kama wao. Je, nafaa kununua kwao na nafaa kuwauzia? Jawab, naam. Je, ninawaita katika Uislamu? Jawab ni ndio na ni wajibu. Miongoni mwa vitu ambaye ni wajibu kwangu ni kumuita asiyekuwa Muislamu kwa Uislamu. Muislamu hadanganyi. Hufai kumwambia ukibaki katika dini yako utapata furaha na utafaulu. Haiwezekani Muislamu kumwambia asiyekuwa Muislamu vitu kama hizi, au kumwambia kuwa na mwaka mzuri. Ukimwambia kuwa na mwaka mzuri ni kama kwamba unamwambia kuwa na mwaka mzuri kwa kubaki katika kufru. La, unafaa kumwambia hii mwaka mimi na kugopea nar. Hivi ndo tutakuwa katika kikundi ya Ahlu Sunna wal Jamaa. Kwa hivyo tunafaa kutofautisha baina ya Muislamu na asiyekuwa Muislamu. Kama vile saa hizi tunaweza tofautisha baina ya Wakristo na Wayahudi katika itikadi zao, na pia vile wanavaa na pia vile wanaomba. Kadhalika pia tunafaa kutofautisha baina ya Muislamu na asiyekuwa Muislamu. Na hii haimaanishi ya kuwa tunafaa kuwaua au tunafaa kuchukua mali yao. Na pia haimaanishi ya kuwa tunafaa kushiriki katika sherehe zao. Tunafaa kufanya kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya. Wallahu a'lam. Kwa hivyo katika hii dars tumeongea kuhusu masala matatu. Masala ya kwanza ni kumpokesha Allah kwa kuwa yeye ndo muumba, ya kuwa yeye ndo mfalme na kuwa yeye ndo anaendesha maneno. Na pia kumpokesha Allah katika jina zake na sifa zake. Masala ya pili ni kumpokesha Allah kwa ibada. Masala ya tatu ni kukua katika kikundi ya kati kuamiliana na wasiokuwa Waislamu. Lazima Muislamu aweze kujulikana baina ya Wakristo na Wayahudi, na atajulikana akifuata mienendo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba radhiallahu anhum. Hii ndo masala matatu, wallahu a'lam.